Unaona yule msichana anavyotafutwa, yaani anatafutwa kama kitu gani? Kumbe ningeendelea kukaa naye hapa ingeweza kuwa ni matatizo, kwa sababu anatafutwa hivi, amefanya nini? Unaweza ukakuta hata ni mwizi, kila mahali amebandikwa matangazo. Kumbe alikuwa kwenye lile duka la au nimepata majibu, atakuwa amemwibia yule dada ambaye alikuwa naye katika lile duka. Maanake nilimkuta kwenye duka kubwa, hata aliendani naye hata kidogo. Anajidai yeye ni muuzaji, kumbe hana chochote.
Yaani mami, wewe uliweza kumsaidia. Tulikaa naye hapa tena kwa upendo kabisa. Angalia ameenda kujitafutia matatizo gani. Sasa hivi kabandikwa kila mahali. Sura yake ni nani asiyejua? Kila mahali yani imetapakaa. Yaani mami, mimi mwenyewe nimeshangaa kwa kweli. Kwa namna ambavyo nikipita huko nakutana naye, najua kabisa huyu atakuwa amefanya uhalifu. Kwa sababu mtu hawezi kupoteza muda wake tu kuanza kubandika makaratasi ya kumtafuta. Kale Karuthi kalikuwa kana tabia za ajabu. Tabia nyingine zimefichika.
Wakati tunapokuaga tunawasaidia, huwaga hawalioni, wanaona tu mabaya. Mwanangu, mimi nilitenda wema nikaenda zangu. Angalia sasa amekuja kujitafutia balaa gani? Nani anajua? Labda amekimbia na pesa, labda hata amemzuru mtu. Unajua hii kuokota okota tu wasichana. Mama yake yani alivyonikabidhi, hata hivyo alinikabidhi yule mtoto kinyemela. Nilijua tu kuna tatizo mahali, kwa sababu mzazi anayempenda mtoto wake hawezi kumtoa namna ile. Akasema nenda kakae naye, utaamua wewe utampa shilingi ngapi.
Yawezekana alikuwa na tabia za udokozi tokea huko nyumbani kwao. Mamake akawa amemchoka, huku anajidai tu mamake ampendi. Mzazi anawezaje kuacha kumpenda mtu wakati walikuwa wanaishi naye pamoja tu hivyo? Yaani nilijua tu kuna kitu hakiko sawa. Hawa watoto hawa. Tuachane naye mama, yamempata ya kwake, au unataka kuendelea kufuatilia kesi yake? Mi siwezi kupoteza muda wangu kuanza kumtafuta na kuanza kupoteza nguvu zangu kabisa kuanza kumfikiria. Kibaka. Ai.
Lazima nijue ni nini kinaendelea. Yawezekana hata zile pesa zangu zilikuwa zinapotea 100, 200, 300, ni yeye alikuwa anachukua. Unajua nimekuita hapa kwa sababu gani? Nimekuita kwa sababu tunatakiwa tuongee. Kuna huyu mpangaji wako ambaye umempangishia. Sidhani kama anaweza kukulipa vizuri, na si umeshasikia kwamba ni mshirikina, familia yote ilimtenga. Unajua tumekuacha tu tukawa tunakuangalia, lakini ile nyumba unaendelea kuiweka mikosi. Mimi ningekuwa ni wewe, ningetafuta mpangaji mwingine, kwa sababu yule Debora na mtoto wake Ana hawapaswi kukaa pale. Wamefukuzwa kila mahali, wao ukaenda kuwapokea, maana yake ni nini? Mama Mansun, mbona Debora ni mpangaji mzuri tu. Mimi najua wewe na Debora hampatani, lakini kwangu mimi Debora amekuwa akinilipa kila pesa ninayomdai. Hajawahi kunisumbua hata dakika moja. Tena amekuwa akinilipa kwa wakati. Nawezaje kumfukuza mpangaji mzuri eti kwa kusikiliza maneno ya watu? Nitamweka nani kule ndani? Unajua namna gani wapangaji wamekuwa wakisumbua, lakini sio kwa Debora. Kwa kweli nitakuwa namsingizia hata kitokee kitu gani. Debora hajawahi kunisumbua. Shauri yako kama unashindana na mimi. Mimi nakwambia kitu ambacho kiko katika familia. Familia nzima haitaki hata kumuona. Hata kumuona. Lakini mimi nimekuwa nakusaidia Debbie. Naona kabisa yani hiyo nyumba yako utakuwa umeiwekea mikosi. Na hata sidhani kama kuna mtu mwingine ataweza kuishi huko baada ya huyo Debora kuweza kutoka. Unajua yani walivyobeba laana na mikosi. Kusema la ukweli, mimi hata siwezi kuelezea huo mkosi ambao wameubeba, kwa sababu ni mkosi wa hali ya juu. Ni mkosi wa hali ya juu. Kwa kweli haya ni makubwa nayasikia. Mimi nilijua tu vita vyenu ni baada ya mume wake kufariki. Sikujua kama hizi vita bado zinaendelea. Lakini kusema la ukweli, mimi siwezi kumfukuza Debora. Wacha aendelee kukaa, kwa sababu naweza kufanya mambo yangu Debora akiwa kule ndani. Ananipa pesa na ndicho ninachokitaka. Kama utaniletea mpangaji mwingine ambaye ni mzuri zaidi ya Debora, mimi niko tayari kuweza kumuondoa. Lakini kwa maneno, hapana. Mimi niondoke.
Wakati nakuja nimemwona mwenye nyumba yetu akiwa anaingia kule kwa shangazi. Unajua shangazi akiita mtu sio kitu kizuri. Maana yake ni kwamba anaenda kutupiga vita. Ama unakumbuka nilivyokuambia kwamba tuame hapa, lakini ukaendelea kupang'ang'ania. Hizi vita sijui kama zitaisha. Shangazi hatotuacha tuweze kupumzika hata kidogo, kwa sababu yeye anachotaka ni sisi tuweze kupata shida, na kadri tunavyoendelea kupata furaha hiyo kwake inakuwa inamuumiza. Anakuwa anafanya vituko tu vya ajabu ajabu.
Mwanangu, mtu mbaya hapaswi kukimbiwa.
Tunapaswa kukaa hapo na kuweza kumtizama. Hawezi yeye kutufanya sisi eti tukakosa amani. Tutakapomkimbia ni kwamba tumemwogopa. Mwache amwite Debi. Mimi najua kabisa Debi sio mtu wa kuweza kumshauri tu hivyo. Debi ana akili zake timamu kichwani mwake. Huwezi kumpelekesha vile unavyotaka hapa hata kidogo. Mimi sijawahi kumrusha kodi Debi, nimekuwa nikimpa kwa wakati.
Lakini mama, sijui mwisho wa shangazi utakuwa ni nini. Sijui ni kwa sababu gani huyu mwanamke anatuchukia namna hii. Yaani yawezekana utasema yani baba kuna kitu ambacho alimwambia ambacho sio cha kawaida. Huyu shangazi atakuja kujutia mabaya yake ambayo anatufanyia, kwa sababu sisi hatujamfanyia ubaya hata kidogo. Yeye kila wakati ndo anajitahidi kuweza kutufanyia, yani hata tukifanya jambo gani hawezi kutuelewa. Atafanya bado tu mambo mabaya, hata tumuombe msamaha mpaka ifike lini, kwa kosa ambayo hata hatujui ni makosa gani ambayo tumefanya, bado ataendelea kutufanyia tu mabaya.
Tayari umeshamjua shangazi yako, hakuna haja ya kupiga naye kelele. Unapopiga naye kelele ni kwamba unampa nguvu za kwamba yeye ni mshindi. Unajua mjinga ni kumpuuza tu, na jibu la mjinga ni kukaa kimya, sio kuanza kukaa na kupigishana naye kelele. Mwanangu, wewe fuatilia masomo yako. Haya mambo ya shangazi yako hautoyaweza. Shangazi yako ana wivu, anapenda kutuona sisi tukiwa tunaishi kwa shida, na sasa hivi atakuwa na wivu zaidi kwa ajili ya huyu kijana ambaye anakusaidia.
Ukipata kabafu kana utamu wa namna hii, kabafu kama mama mwenye nyumba, tunaoga zetu tukifurahia. Kabafu aka kabafu kazuri, yeah. Yaani aka kabafu kama mama mwenye nyumba, yeah. Na mimi nimekuja kujisafisha humu. Yaani mama mwenye nyumba anafurahia mwenyewe, tusifurahie wote. Aka kabafu ii. Jamani, utasema yani ulale huku na ukausingize kabisa.
Hey, wewe Mungu wangu, hivi wewe unajua ni nani yuko kule chumbani? Mke wangu, unawezaje kumwacha msichana wa kazi aende akaoge kule chumbani?
Msichana wa kazi anaoga chumbani kwangu? Huyu msichana wa kazi ana akili timamu kweli? Unajua Frenki, huyu mtoto sijui ananitafutia kitu gani jamani. Ni kwa nini lakini? Yaani ananifanya mpaka tumbo linatetemeka, linacheza kwa hasira. Anawezaje kufanya mambo kama haya? Yaani chumbani kwa hata haogopi yani. Frenki mume wangu, naomba nisamehe. Naomba nisamehe mume wangu. Unajua nilikuwa naangalia kipindi changu kwenye TV. Sijaweza kuweka mawazo huko.
Hebu kaa zungumza naye bwana, aibu gani? Mimi nimeenda nikajua ni wewe mke wangu unaoga kule chumbani, nakuta ni msichana wa kazi tena naimba na nyimbo. Ni nini sasa hiki? Ina maana hujamwambia kwamba chumba chetu ni sehemu ya kuheshimiwa, ana sio sehemu ya kuingiaingia tu. Ah, namna gani tena hii mke wangu? Sasa ni nini hii? Mtu mpaka anaweza kuingia chumbani kwetu na kuvua nguo na kuoga tena kwa confidence kabisa, bila hata kuwa na woga kwamba hichi ni chumba cha baba na mama. Hata Riani mwenyewe hawezi kufanya hivyo vitu wanaofanya hiyo huyu.
Kiukweli mume wangu, hujui ni kwa kiasi gani ambavyo naongea na huyu binti. Huyu binti tokea amekuja amekuwa ni matatizo tu kwangu. Najaribu kumwelewesha. Haya ndio mambo ninayoongeaga mume wangu. Kila wakati unasema Sia ni mkorofi, Sia anafanya hivi, lakini sasa unawezaje kuvumilia vitu kama hivi mume wangu? Hebu angalia. Ingekuwa ni baba mwingine mwenye tamaa, maana yake ingekuwa ni kitu gani? Huyu msichana anachokitaka ni nini? Au kuna mtu amemwagiza katika nyumba yetu aje afanye vitu ambavyo havisivyoeleweka hapa? Maanake sielewi.
Yawezekana huyu msichana na mapepo ya kwao. Sio hali ya kawaida hii. Mtu hawezi kufanya vitu vya kijinga namna hii. Huu ni ujinga wa hali ya juu ambao hauwezi kuvumilika. Yaani huyu msichana wa kazi. Ha! Mji una viroja, lakini mke wangu hivi ni viroja. Sijawahi kuona mtu kabisa kwenye bafu la baba na mama, yaani hata ogopi. Hii ni hali ya hatari, mke wangu. Zungumza naye kabla sijakusaidia kumpiga mpaka anyooke.
Tabia zako zimenifika mwisho. Unawezaje kwenda bafuni kwangu na kwenda kuoga? Unamtaka mume wangu? Ndio kitu ambacho kimekuleta katika hii nyumba? Kwa sababu mimi sikuelewi kabisa. Ni nini hii unayonionyesha? Hii sio hali ya kawaida. Unawezaje kufanya mambo ya utumbo namna hii? Unafanya upumbavu, ushenzi. Yaani unafanya vitu ambavyo visivyoeleweka. Hivi wewe msichana, unanitafuta nini lakini?
Unatafuta kufia katika mikono yangu. Niliona kabafu. Unadhani unaweza kufanya chochote unachokitaka katika hii nyumba? Unafikiri unaweza kwenda popote unapotaka katika hii nyumba? Ulipokuja kuanza kazi nilikwambiaje? Mipaka yako iko wapi? Kwa nini unanivunjia heshima? Kwa nini unanifanya kama mwanamke nisiyejielewa? Unataka mpaka Frank aje anipige kwa sababu yako? Sasa kwa taarifa yako, sitoruhusu hilo. Ni bora nikatafuta mfanyakazi mwingine kuliko wewe takataka. Unataka kunisababishia balaa mimi? Huna akili timamu wewe. Vitu unavyofanya vya kipumbavu tu. Jamani mama, usinifukuze. Unajua tena ni wadudu kichwani huwa wanatetemeka. Yaani hao wadudu wakitetemeka na mimi natetemeka mama. Oh, yalikuwa ananiambia tu wao wadudu wananiongoza, wananiambia nenda kaoge. Kwani shida iko wapi? Si kabafu kama kabafu kengine. Na nilipoingia kule nilipata raha, moyo ukapoa na nafsi ikapozeka. Oh jamani mama. Nakwambia tena, mimi sikutaka kwenda kuogelea, lakini sasa miguu tu ndo ilikuwa imeshaenda. Hicho kitu unachoniambia mimi sikuelewi. Ninachotaka ni wewe uanze kupaki mibegi yako ambayo umekuja nayo, ile mitakataka mifuko, uweze kutoka katika nyumba yangu, takataka mkubwa wewe. Huna akili wewe. Sijui ni hizo nywele ambazo hazipo katika kichwa chako ndo zinazokupeleka mbio. Sijui ni kitu gani. Sitaki kabisa kuweza kukusikia katika nyumba yangu. Utakuja kuniletea maafa makubwa wewe, taira mkubwa wewe, usiyekuwa na ubongo. Naona bosi mwenyewe kaingia. Nasikia mwenzangu umepandishwa cheo, umekuwa meneja, na ndio maana ulikuwa una nguvu za kuweza kunitukana. Sasa kwa taarifa yako, naona umeneja wako ukienda kufika mwisho, kwa sababu naenda kumtafuta huyo bosi wako, nimwambie aliyoko moyoni mwangu. Haiwezekani nimekuja pale unaongea, unaropoka, unachamba kama kitu gani, wakati mimi nimekuja kutumia pesa yangu. Nilikuja kutumia pesa yangu, lakini umekaa pale unaropokwa tu, maneno yanakutoka. Kila nikifanya kitu gani maneno yanakutoka.
Hivi kuhusu una matatizo gani lakini? Mi nimekufanya nini? Mambo ya baa yaliishia baa, hapa tuko nyumbani. Kama ulinikosea ulitaka mimi nikufanyeje? Unataka nikupeleke kwa huyo bosi wangu? Ndugu yangu nilivyompatia utamu, hata hawezi kusikia maneno yako. Unaweza ukaenda ukalia, yani hata ukapanda, yani hata ukaamua ukajipiga vibao, ukaenda kwamba ulipigwa, ulivamiwa pale, nilikuvamia, hawezi kukuelewa. Utamu ninaomnogesha ni utamu wa kale. Yaani wazee wale wa kale ndo mambo ninayompatia.
Yaani ndio maana umekaa kama takataka. Yaani unaenda kulala na mtu kwa ajili ya kazi ya baa. Jamani makubwa. Kazi ya baa. Ukaenda kutumia sehemu zako za siri. Hizo sehemu za siri zitachoka na kuchakaa mapema. Hebu jiangalie wewe. Ndio maana uko hivyo. Kama una magonjwa vile. Kazi ya baa. Ukalala na mwanaume ili uweze kuipata, tena mzee mtu mzima. Maajabu haya jamani. Mamangu inabidi ayajue haya, maanake yanashangaza. La.
Kwani kinachokuuma we nini? Nilitumia sehemu zako, nilitumia sehemu zako. Zichakae, ziparare, zi nini? Wewe sina kuhusu nini? Hata ziote mpapai. Hata mwiba ukitaka uote huko. Mimi nina shida gani? Mbona unakuwa na kimbelembele kuzo? Hebu acha mambo yako bwana. Wewe kama unaenda kushtaki nenda kashtaki. Wacha kunipigia kelele. Mimi mwenyewe nimerudi hapa nimechoka. Nataka nipumzike, unakuja kunipigia kelele. Yaani wewe mbona unanongwa sana na kipua chako kama pua mshumaa. Yaani kila wakati wewe, yaani kunikalia kooni tu. Hebu niache jamani mimi, nipumue hata kidogo.